Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Ni siku nyingine tena tunakutana mimi na wewe, na pichani ni mkuu wa wilaya ya Ileje mkoa wa Songwe Bi Farida Mgomi akiwa kijiji cha Kabale kata ya Kalambo aliposhiriki katika maadhimisho ya wiki ya lishe na afya na kupata elimu ya lishe kwa watoto. Bi Farida ameonyesha upendo kwa watoto na wazazi na wananchi wa kijiji hicho kwa kuzungumza na kina mama mambo mengi hususan lishe kwa watoto na kupata nafasi ya kusalimiana nao.
Darasa la saba. Shule gani? Unasoma shule gani? Yuko darasa la saba. Njoo na wewe. Ehe, na wewe niambie unaitwa nani? Ilani, unasoma darasa la ngapi? Chekechea. Sawa sawa. Shule gani? Ya kule juu. Jamani, huyu anasoma kule juu. Na wewe? Niambie nawe unaitwa nani? Nani? Olies. Unasoma wapi? Kule juu. Darasa la ngapi? La chekechea. Sawa sawa. Mmoja la saba, wengine wote chekechea. Njoo. Ehe, na unaitwa nani?
Samahani dokta, na kama mtoto unaonekana na udumavu kwa hivi vyakula ambavyo anaandaliwa, ili ije onekana amerecover, ni atumie kwa muda gani?
Kiuhalisia, mtoto katika maisha yake yote ya ukuaji hatuna limiti ya yeye kupikiwa chakula. Yaani kiuhalisia, kuanzia zile mtoto anapokuwa mpaka kufikisha ule umri wa siku 1000 tunatakiwa ale makundi yote matano ya chakula. Lakini katika ile hali ya udumavu kuna baadhi ya makundi ambayo ni makundi ya jamii ya wanyama ikiwepo maziwa, samaki, nyama, mayai. Hivyo tunawaambia mama kama mtoto ni mdumavu, makundi yote yapate. Lakini tunakumbuka tuna siku 7 za wiki. Katika hizo siku 7 za wiki tunamweleza mama kabisa, ili uweze mtoto wako aweze kubadilika. Angalau katika hizo siku 7, siku 4 za wiki hakikisha mtoto amepata maziwa, samaki au nyama.
Mtoto kuanzia na miezi 3, 6, mwaka mpaka miaka 5, mtoto amezoea maisha ya kilabuni. Mtoto ameshaanza kuonjeshwa pombe. Sasa unapokuwa unamuonjesha pombe, kwanza hizi juhudi za kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapata lishe bora ili kutokomeza udumavu. Udumavu ambao na sisi kwenye wilaya yetu ya Ileje tunao kwa asilimia kadhaa, ili kutokomeza utapiamlo, ili kutokomeza magonjwa mbalimbali. Sasa kwa kuwa tayari tunamuonjesha pombe na kufanya kwamba ule ulanzi ndo chakula chake, mwisho wa siku mtoto huyu zile juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba anapata afya bora na juhudi za wewe mzazi zinakuwa hazina maana yoyote. Mwisho wa siku tunatengeneza kizazi ambacho si bora, kizazi ambacho hakitakuwa na faida. Ni nani ambaye anakubali azae mtoto wake kwa uchungu? Mtoto wako umemweka tumboni miezi 9, umemzaa kwa uchungu, alafu mwisho wa siku yule mtoto awe hana maana yoyote duniani. Nani anaweza kukubali? Kila mtu anataka aone mtoto wake kesho na kesho kutwa naye ameitwa Dr. Joyce. Kesho na kesho kutwa mtu anataka aone mtoto wake anaitwa mkuu wa wilaya Farida Mgomi. Kesho na kesho kutwa anataka kuona mtoto wake anaitwa nani? Afisa lishe Esther Mshana. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba watoto wetu tunalea kwenye misingi, na misingi hii inaanzia kwenye lishe bora, upatikanaji wa lishe bora. Vyakula hivi vya ambavyo sisi tunalima ni kuvila kwenye mpangilio ambao wataalamu wanaendelea kutuelimisha. Kwa hiyo kina mama tusichoke kwenye jukumu hili la ulezi. Lakini vile vile si katika kulea tu kuhakikisha kwamba ni lishe, lakini pia sisi ni walinzi. Tuhakikishe kwamba watoto wetu tunaendelea kuwalinda hususani kwenye masuala ya ukatili kwa watoto. Ndefu. Hawa wahudumu wa afya wana kazi kubwa sana wanaoifanya kila siku kwenu.
Lakini nimeona ni vyema pia hata msikie sauti yangu kuliko tu ningesema twendeni tukapike uji, twendeni tukawapime watoto bila kusikia sauti yangu. Kwa hiyo na mimi nimeona niseme sauti yangu, na nikiamini sauti yangu haya niliyoyasema tunayakwenda kuyafanyia kazi. Sitarajii dokta aje kuniambia bwana kule Kabale ikifika siku ya lishe kina mama waleti watoto, hawaleti vyakula vya kupika. Mimi sitarajii, na waamini sana. Hakikishe pia watoto wetu tunawalea waje apate akili nzuri, waende darasani waelewe, wafanye vizuri, waje wasome, na mwisho wa siku na wao waweze kufata nyayo za marehemu Stephen Kibona. Kabale oye! Kabale safi! Kabale juu! Tusitafutie visingizio. Kadri siku zinavyozidi kwenda tuendelee kuongezeka, kwa sababu nimegundua, nimewaona watoto wengi yani wana afya nzuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu tusiache, lakini endelee kusisitiza wale kina mama wachache ambao wana tabia ya kuwaonjesha watoto pombe pia waache. Inarudisha nyuma hizi jitihada za serikali, inarudisha nyuma jitihada za wenzetu hawa wa afya ambao kila kukicha wapo kwa ajili ya kutuelimisha, kutuelekeza. Itakuwa ni kazi bure. Kina mama sisi ndo walezi namba moja. Kina mama oe, mtoto. Hawa wataalamu huwa wanatuambia zile siku 1000 ambazo zinakaribia kama miaka 3, mtoto pale anatakiwa apate uangalizi mkubwa sana, ikiwemo kupata maziwa ya mama yake. Tena ndani ya miezi 6 anatuambia wakati mwingine umpe maziwa ya kwako bila kumpa na kitu kingine chochote. Kadi mtoto muda unavyozidi kwenda na kuelekeza sasa muongezee chakula hiki, chakula hiki, chakula hiki. Na vile vyakula vipo kwenye mpangilio wake, nyinyi mnafahamu zaidi. Sio ili mradi tu kwamba mtoto anakula kwa ajili ya kujaza nani tumbo. Anakula ili aweze kupata lishe bora na imfanye aweze kupata makuzi bora. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye hii siku ya lishe au siku ya afya na lishe kijijini, sote kwa pamoja tunapata fursa ya kuwaangalia, ya kuwakagua watoto wetu maendeleo ya afya zao, kwa sababu watapimwa urefu, watapimwa uzito, watapimwa kipimo kile cha kuangalia kiashiria cha utapiamlo, lakini vile vile wanaohitaji chanjo pia watapewa chanjo. Lakini pia tunapata fursa ya kutengeneza vile vyakula vya lishe ikiwemo uji na vyakula vile ambavyo mtoto anatakiwa avipate. Sasa utaangalia kwamba ni namna gani kwamba siku hii ni muhimu sana kwa mustakabali wa afya za watoto wetu. Kwa tuna kila sababu ya kuendelea kuienzi, tuna kila sababu ya kuendelea kushiriki. Naamini kwamba vyakula tunavyopika siku ya leo ni sisi wenyewe ambao tumeviandaa, ni sisi wenyewe tumevichanga. Tuendelee, tusichoke, kwa sababu vyakula hivi ni vya kwetu, watoto hawa ni watoto wetu, lakini wanapokuwa na afya njema ni watoto wetu ndio wanakuwa na afya njema. Ukitarajia mtu fulani aje kukulishia mtoto wako, ukitarajia fulani yeye ndo haje kukufanyia kuhusu mtoto wako, utachelewa. Tena utachelewa sana. Kwa mimi niendelee kuwaomba kina mama kwenye kijiji cha Kabale, tuendelee kuhamasishana kwa wingi wetu kuhakikisha kwamba kwenye hii kalenda ya siku ya afya na lishe kijijini wote tunashirikiana, kila mtu kuandaa chakula. Najua namna ambayo wenyewe mmejipanga vyakula vyenu mnaviandaaje, lakini tusirudi nyuma, tusitafute visingizio, kwa sababu mwisho wa siku mtoto wetu ndiye anayepata afya njema. Na hata mimi nikiwaangalia watoto kwa macho tu, wanaonekana ni namna gani watoto walivyokuwa na afya njema. Na hii afya njema ni kwa sababu kina mama mnajitoa, kina mama mnajielewa, kina mama mnajimudu katika kuhakikisha ulezi wa mtoto unapatikana ipasavyo. Na ulezi huo unaanzia kwenye chakula, anapata lishe bora. Lakini tunapokutana kama hivi pia ni sehemu ya miongoni mwetu kuweza kujifunza kupitia Mwenzake na mwingine anajifunza kupitia mwenzake. Lakini mnapata fursa ya kuwa na wahudumu wa afya na wale wanaohusika na kilimo, wanaohusika na mifugo, wote kwa pamoja, ili kuendelea kupata elimu ya kutosha namna ya uandaaji wa vyakula ambavyo watoto wanatakiwa wapate, lakini namna ya kuendelea kuwalea watoto katika misingi bora. Mtoto anapokuwa na afya njema, unapompa lishe bora, inamsaidia kuchangamsha ubongo wake na kufanya ubongo wake kuendelea kukua vizuri, na mwisho wa siku watoto hawa wanakuwa na akili sana mashuleni. Kwa sisi wenyewe ndio sababu ya watoto wetu wawe kizazi bora, na sisi ndio ambao tutakuwa sababu ya watoto wetu wasiwe kizazi bora. Tukumbuke pia mtoto anapokuwa amezaliwa, kichwani anakuwa hana kitu. Sisi ndio ambaye tunampa kitu. Sisi ndio tunamfundisha mtoto, tunamfundisha kula, tunamfundisha kuwa msafi, tunamfundisha kuzungumza, tunamfundisha vitu vingi sana.